Mkurugenzi ambaye anasimamia utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ambayo nitaiwasilisha hapa imegawika katika vipengele sita. Kuna utangulizi, kuna taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kipindi cha robo ya nne ya mwaka 2017/18, changamoto zilizojitokeza katika kipindi cha utekelezaji wa shughuli hizo, mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo, usafi wa mazingira pamoja na hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kwa moja nijikite katika taarifa ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na taarifa ya bajeti ambayo ilikuwa imepangwa kwa mwaka 2017/18 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo na za uendeshaji wa ofisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2017/18 halmashauri yako ilikuwa imekisia kupata na kutumia kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 26 milioni 439 683 elfu 120, kwa mchanganuo kwamba shilingi bilioni 2 milioni 287 765 elfu na 200 ilikuwa ni kutoka kwenye vyanzo vya mapato ya ndani, na pia shilingi milioni 886 908 elfu ilikuwa ni ruzuku ya maendeleo kwa matumizi ya kawaida, ilikuwa ruzuku ya matumizi ya kawaida, na shilingi bilioni 11 milioni 513 na 69 elfu ilikuwa ni ruzuku ya mishahara, na shilingi bilioni 11 milioni 751 940 elfu 926 ni ruzuku kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha mwezi Julai 2017 hadi Juni 2018, halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 973 882 na 606, ikiwa ni sawa na asilimia 106 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 1 milioni 858 140 elfu na 200. Baada ya mapitio kutoka katika mapato ya ndani, shilingi milioni 386 633 elfu 560 sawa na asilimia 43 ikiwa ni ruzuku ya matumizi mengineyo, na shilingi bilioni 8 milioni 652 na 33 elfu 240 sawa na asilimia 75, hizi ni ruzuku ya mishahara, na shilingi bilioni 8 milioni 787 358 111 sawa na asilimia 68 ilipokelewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hicho halmashauri ilitumia shilingi bilioni 1 milioni 117 808 elfu 392 sawa na asilimia 60 kutokana na mapato ya ndani, na shilingi milioni 395 714 856 sawa na asilimia 44 matumizi mengineyo, na shilingi bilioni 8 milioni 682 na 33 elfu 240 sawa na asilimia 75 ni mishahara, shilingi bilioni 7 milioni 332 868 elfu 967 sawa na asilimia 57, hizi ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki hicho ambacho kinazungumziwa, utekelezaji wa miradi umefanyika kwa kadri fedha za ruzuku ya maendeleo kutoka serikali kuu na zile za mapato ya ndani zilivyopatikana. Miongoni mwa shughuli zilizofanyika ni pamoja na zifuatazo. Shughuli ya kwanza ilikuwa ni kuwezesha zoezi la usafi wa mazingira na udhibiti wa taka ngumu katika eneo letu la manispaa. Shughuli ya pili ilikuwa ni utoaji wa ruzuku kwa walengwa wa kaya maskini kupitia mpango wa TASAF. Shughuli ya tatu ilikuwa ni kukarabati barabara mbalimbali katika manispaa kwa kiwango cha lami kupitia mradi wa uendelezaji wa miji, yaani ULSP. Shughuli ya tatu ilikuwa ni ujenzi wa miradi ya nne, ujenzi wa miradi ya maji. Shughuli ya tano ilikuwa ujenzi wa vituo vya afya, yaani Mnazi Mmoja na Kineng'ene. Shughuli nyingine ilikuwa utekelezaji wa shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi. Shughuli nyingine ujenzi wa shule shikizi katika mtaa wa Mayani, kata ya Kilindini. Lakini pia kulikuwa na shughuli ya ujenzi wa madarasa shule ya Kikwete, shule ya msingi ya Kikwete. Pia shughuli nyingine ilikuwa ni kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa miradi ya mradi wa machinjio ya kisasa. Shughuli nyingine ulikuwa uboreshaji wa maeneo ya umoja wa wajasiriamali uwanja wa Fisi. Na shughuli nyingine ilikuwa ni kusimamia uzalishaji wa zao la korosho kupitia mashamba mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji huo kulikuwa na changamoto ambazo zilijitokeza. Pamoja na changamoto hizo, walau zilizobeba uzito.
Kubwa ni kama zifuatavyo. Ya kwanza, kucheleweshwa kwa kutolewa au kuto kutolewa kabisa, kucheleweshwa au kuto kupokelewa kabisa kwa fedha za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu. Mbili, ilikuwa ni sehemu kubwa ya makusanyo ya ndani kutumika katika kufidia eneo la ruzuku ya matumizi ya kawaida kutoka serikalini ambayo haikutolewa kwa muda mwafaka. Kwa muda mrefu haikutolewa fedha za ruzuku. Kwa hiyo mapato ya ndani sasa yakageuka kuwa ndio fidia ya eneo hilo hata kwa matumizi ya kawaida ya idara mbalimbali za halmashauri. Na mwisho ilikuwa kupungua kwa vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri, kama ambavyo tulikuwa tukitoa taarifa kwenye vikao vyetu kwamba ushuru wa mazao umeshushwa kutoka 5% kwenda 3% kwa mazao ya biashara na 2% kwa mazao ya chakula. Na pia baadhi ya vyanzo vimechukuliwa kwenda TARURA kama chanzo cha parking ambacho tulikuwa hatujaanza kukusanya, lakini katika bajeti yetu tulikuwa tumekipanga, pamoja na chanzo cha ushuru wa chumvi ambayo sasa imeondolewa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yameleta changamoto ambayo katika mipango yetu tumejikuta hatuendi vile ambavyo inatakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nielezee kidogo kuhusu mikakati ya kukabiliana na changamoto zilizotajwa. Pamoja na mikakati mingine ifuatayo nadhani inaweza ikatusaidia kukabiliana na changamoto. Ya kwanza, kutumia fedha za ndani kufanya baadhi ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kukuta wakati mwingine tunatumia fedha za ndani kufanya shughuli za maendeleo, ijapokuwa hatufanikishi kikamilifu kwa sababu vyanzo vyenyewe vya mapato ya ndani ni vidogo na mapato yanayopatikana ni madogo sana. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo, pale ambapo tunapata nafasi kidogo walau ya kupenyeza fedha za ndani, basi tunazielekeza pia kwenye shughuli za miradi ya maendeleo. Pili, kuhamasisha jamii kuchangia katika miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Tunawashukuru waheshimiwa wajumbe wa baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao wameonyesha kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wananchi kutoa nguvu zao ili kuwezesha miradi ya maendeleo mbalimbali. Hii ikiwemo kata ya Kikumbitwela ambapo wameanza kujenga shule ya sekondari, pamoja na maeneo mengine kama kule Msukula na Mbanja wamejenga jengo la shule ya sekondari na maeneo mengine tunaamini kabisa watu wanaendelea kujitoa kwa namna moja au nyingine, lakini hamasa yetu ni kwamba tuongeze juhudi na kuhakikisha wananchi kwa ujumla wao wanashirikishwa kikamilifu, asibaki hata mmoja mwenye uwezo wa kufanya kazi au kuchangia kama ni rasilimali fedha, ili ziende zikafanye kazi kuhamasisha na kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tukisubiri serikali tutabaki nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo lazima sasa tujiasesi wenyewe, tutumie uwezo tulionao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wa tatu ni kuhamasisha taasisi na mashirika yasiyo ya kiserikali kuchangia miradi ya maendeleo. By the way, tunaandika maandiko ili kuwezesha walau wadau ambao wanaweza kuwa na uwezo wakatuelewa na kutusaidia. Na katika vikao vyetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulileta taarifa kwamba kuna miradi miwili ambayo wahisani wanaonyesha nia ya kutusaidia, ikiwemo mradi wa ujenzi wa soko kuu la hapa manispaa pamoja na ujenzi wa stendi kuu ya mabasi kule Mtera. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ya usafi wa mazingira. Hali ya usafi wa mazingira inaendelea kuimarika katika manispaa yetu. Ili kuendelea kutekeleza azma hii njema, natoa rai kwa kila mmoja wetu kufanya usafi kwa kadri anavyoweza katika mazingira yanayomzunguka na baadaye kuhamasisha watu wengine. Tunaendelea na utaratibu wetu wa usafi wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na wote wanaokwamisha jitihada hizi tunaendelea kuchukua hatua za kisheria ili pamoja kuwafikisha mahakamani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili tunajikuta kwamba manispaa yetu kuna wakati usafi unaimarika, lakini kuna wakati tena unakuja kukuta kidogo tunaanza kuongeza hali ya uchafu, na hii inatokana na pengine utamaduni wa watu wetu kudhani wakati wa kufanya usafi ni pale tu kunapokuwa na msisitizo wa mtu kapita, tishio la kisheria kwamba atapelekwa mahakamani au vinginevyo, lakini haweki katika mtazamo wa kwamba ni utamaduni wa kawaida wa kufanya usafi kama anavyofanya usafi wa uso wake na meno yake na kinywa chake wakati anapotaka kula, baada ya kulala na kuamka. Sasa tunachotaka kusisitiza hapa ni kwamba viongozi wote tuliopo tuendelee kuhamasisha wananchi na waelewe, na wanaotusikia waelewe hivyo kwamba usafi hii ni utamaduni wa kawaida kwa ajili ya kupambana na maradhi.
Sasa mtu ambaye anadhani anamtegea mkurugenzi au afisa wa usafi na mazingira au diwani au mtendaji wa kata kumfuata, lakini haoni umuhimu wa kufanya yeye mwenyewe, anakosea sana kuwaza hivyo. Madhara ya maradhi haya yanaweza kutokana na uchafu, hayamsubirii huyo kiongozi kwamba atakuwa ndio wa kutatua, ni yeye mwenyewe atakabiliana nayo pale alipo. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wawe na mawazo ya kufanya usafi wenyewe kwa juhudi zao wenyewe, kwamba ni utamaduni wa kawaida wa maisha ya binadamu akae mazingira yaliyo na afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwa mara nyingine tena napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Halmashauri ya Manispaa ya Lindi kwa wadau wote wa maendeleo, kwani wamekuwa mstari wa mbele katika kutusaidia michango yao ya hali na mali, mawazo na kadhalika kufanikisha miradi mbalimbali ya maendeleo iweze kutekelezwa. Nawashukuru pia waheshimiwa madiwani wote kwa ushirikiano wanaotupa sisi watendaji katika kukabiliana na shughuli tulizonazo, kuhakikisha kuwa tunaboresha huduma kwa wananchi wetu na hatimaye kuwaletea maendeleo. Tukumbuke kuwa kufanya kazi kwa bidii, ushirikiano na uwazi vitatuwezesha kupiga hatua ya maendeleo kwa kasi zaidi ili tuweze kufikia lengo la maendeleo na mafanikio ambayo yanakusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kufika hapo, tunahitaji sasa tufike mahali tuseme masuala yote ya ovyo ovyo katika jamii yetu sasa basi. Masuala yote ya kubaki nyuma kimaendeleo sasa basi. Masuala yote yanayohusiana na kuwa wachafu kwenye mji wetu sasa basi. Tujikane wenyewe, tuchukue hatua, kila mmoja asiseme hii kazi ni ya mtu fulani, sijui kazi ya manispaa, sijui ya nani. Ni kila mmoja kwenye eneo analodhani yeye anaguswa nalo katika mazingira yake, katika namna yote ya kuchangia, afanye kazi hiyo ili tuweze kupiga hatua ya maendeleo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki manispaa yetu ya Lindi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.